Sala Kristo katika umisionari ulimwenguni. Umebatizwa na kutumwa umisionari kwa watu wote. Ni mwezi pekee, mwezi wa umisionari, mwezi Oktoba. Umebatizwa na
Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari, tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Novena siku ya 8, dhamira kuombea uenezaji wa imani na wamisionari. Tunasoma kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi aya ya 20.
Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kuyashika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristu.
Mpendwa, furaha ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kuona habari njema ya wokovu inaenea kwa watu wote na kwa nyakati zote. Ndiyo maana agizo lake kwa mitume linabakia kuwa hai hata leo na linamuhusu kila mbatizwa. Kwa sakramenti ya kipaimara, sote tunafanyika kuwa askari wa Kristo, na hivyo tunatumwa kuitangaza habari njema kokote kule tunakokuwa. Kama ambavyo anahimiza pia Baba Mtakatifu Francisco, kanisa letu linapasa kuwa ni kanisa linalotoka ili kuweza kuwafikia watu wengi, hasa wale walio katika maeneo ya pembezoni. Tofauti na hivyo, linapoteza utambulisho wake. Kanisa kwa huruka yake ni la kimisionari, na kwa vile kanisa ni watu wa Mungu, yaani wabatizwa wote, basi kila mmoja ajitazame kuwa ni misionari. Ukitafakari utume wa misionari, utaona ulikuwa wa kujitoa sadaka bila kujibakiza kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Safari za wamisionari wa kwanza walioinjilisha Tanzania zilikuwa za imani, matumaini, upendo na furaha. Licha ya kuwa safari zao zilikuwa na changamoto nyingi, wamisionari hawakurudi nyuma au kukata tamaa. Hali kadhalika, nasi katika wakati wetu tumebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Tunaweza kujiuliza, je, tunawajibika kama mitume na wamisionari, yaani tunawahubiria wengine ambao hawajamsikia Kristo au ambao wamelegea katika maisha ya Ukristo? Je, tunatoa ushuhuda kwa maneno na matendo yetu, yaani maisha yetu yanaongea juu ya Kristo ili kuwavutia wengine? Je, tunatoa maisha yetu kwa ajili ya kuhubiri Injili?
Je, tunatoa michango ya hali na mali katika kutangaza Injili? Tusali na kuomba.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba
ufungue macho na mioyo ya waamini wote, ili kila mmoja wetu katika nafasi yake aweze kuitikia agizo lako la kuwa mwenezaji wa habari njema ya wokovu kokote ulimwenguni. Utujalie uthabiti katika kutimiza wajibu huu, na utukinge na hila za mwovu Shetani, ambaye lengo lake ni kukwamisha kazi yako. Mwinjilishaji wa kwanza uliwatuma wamisionari kueneza neno lako ulimwenguni pote. Tuma Roho Mtakatifu awashe moto kwa wabatizwa wote, watambue wito wao wa kimisionari, waweze kuwaokoa watu. Waimarishe mapadre wanaoshiriki utume wa wokovu wako, wahubiri Injili kwa maneno na mifano ya maisha yao, ili kwa sala, sadaka, majitoleo yao binafsi waweze kuwa chachu ya kuwafanya wengine kuguswa kwa ajili ya kuitikia wito wa umisionari. Wape watawa wa kike na wa kiume mwanga wako ili watoe ushuhuda katika kueneza Injili kwa wote na kutoa huduma yenye upendo kwa masikini. Baba Mungu Mwenyezi, tunakuomba watie nguvu makatekista
waendelee
kufanya utume wao wa kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yao katika kanisa lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Umebatizwa na kutumwa umisionari kwa watu wote. Kuweka umisionari wa Yesu ndani kabisa ya